Kwa hiyo tunapigana sana. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeamka sasa hivi, mapambano yanafanyika kila mwezi, hata kama sipigani mimi ni hatua kubwa. Nikikaa barazani na kula madafu, nimenyoosha miguu na furahi kuona kwamba boxing leo imetangazika. Lakini tuone vita vya kweli. Kwa mfano pambano Slimu alifanya hapa, Everybody Can Punch, walifanya pambano lao. Ilikuwa mabondia wa kawaida, lakini walikuwa watu wa kupigana kweli. Sio kwamba bondia anapewa dola 3,000 alafu dola 4,000 anapewa msimamizi ili ahakikisha bondia wangu anashinda. Mtu anapigwa mpaka anatoka mate, lakini anaambiwa simama, ukimaliza unashinda. Kwenye ngumi hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu ukienda Uingereza, ukienda Marekani, ukienda Mexico, hutakuwa na hela ya kumlipa uwe bondia uweze kumnunua bondia wako ashinde. Maana yake atapigwa na future yake itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndio nasaha yangu kwa maboksa wengi ambao wana ndoto za kufika mbali kwenye boxing, ni kwamba ni mchezo ambao hautaki mazoea na waganga wapo, lakini msiwaamini sana, kwa sababu kilichotokea juzi kwa mapafu ya mbwa mmekiona hapo. Mwisho wa siku mganga wake alikuwa analia tukashika kichwa. Nilikuwa naiona kwa karibu sana ile fight na nilijua angepigwa. Alafu chengine alidanganya Watanzania, yule Kuda Kwache ni Mdigo anatoka Doda Tanga. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi alfajiri, nikakutana naye basikeli yake ya madafu imepata pancha. Kwa hiyo hatoki Malawi yule bondia, ni wa Doda. Next press conference nitakuja naye hapa mumuoje. Alikuwa anasema kumemena, kumemena sio Kimalawi, sijui nini. Ni maneno tu ya kiuni yanaongelewa Tanga huko kwenye kupasua mawe.